Jubilei miaka 100 ya Lyalamo. Education goes with prayer. Oi oi, nderemo vifijo vyatawala hapa Lyalamo. Kweli, shukrani kwako Mwenyezi. Shule yetu ikutimiza miaka hii 100. Hakika tangu kuanzisha kwake Mungu.
Kwa majina naitwa Sister Clementina Msungu wa shirika la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu jimboni Iringa. Pia ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Lyalamo ambayo ilianza rasmi tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka 1923. Tangu sasa imetimiza miaka 100 tangu ilivyoanzishwa na mtumishi wa Mungu Baba Francisco Kalielo, mwanzilishi pia wa shirika letu. Aidha, katika kutimiza miaka 100 tunamshukuru Mungu kwa neema na baraka zake alizotujalia. Tutakuwa na utaratibu ndani ya jubilei hii ya miaka 100. Tutakuwa na hija ya kwenda Njombe, wawakilishi ambao wao wataiwakilisha shule ya msingi Lyalamo kama familia ili kumshukuru Mungu na kuomba neema zake Baba Kalielo aweze kuendelea kuisimamia shule yetu, ambapo Njombe ni sehemu ambayo alipata ajali na kufa hapo hapo. Kwa hiyo tunaenda kama sehemu ya ishara ya kuenzi tunu aliyoianzisha baba yetu mpendwa. Baada ya hapo tutakuwa na novena ya siku 9 ambayo itaanza tarehe 12 ya mwezi wa 10 na tutaanza na misa takatifu. Ndani ya siku hizo 9 tutakuwa tunaenda kuhiji kwenye kaburi lake, kwenye makaburi ya watu wote, mapadre, masista, kwa ujumla watawa wote na walei Tosamaganga. Lakini pia tutafunga kwa misa takatifu na maabudio siku ya tarehe 20. Baada ya hapo kilele chake kitakuwa ni tarehe 21 siku ya Jumamosi. Lengo kubwa kuenzi na kumshukuru Mwenyezi Mungu siku ambapo Baba Kalielo alifariki, lakini tukiambatanisha na miaka 100 ya jubilei hii ambayo ndio taasisi aliyoianzisha mwanzilishi wetu Baba Francisco Kalielo. Aidha, tunamshukuru Mungu kwa neema na baraka kwa sababu taasisi hii imeweza kuzaa wataalamu mbalimbali ambao wanatoa huduma katika ofisi mbalimbali, na tunamshukuru Mungu kwa kuwa watumishi hao wanaofanya kwenye shughuli mbalimbali za kanisa na taifa kwa ujumla wameweza kuwa chachu kwa ajili ya taasisi yetu. Kwa hivi tunamshukuru Mungu.